Israel kuwa Morocco itaendelea kuunga mkono harakati za Kipalestina. Hii leo Lapid anazindua rasmi uwakilishi wa kidiplomasia wa Israel katika mji mkuu wa Morocco, Rabat. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amesema ziara ya Lapid ni muhimu kwa Israel, Morocco na kanda nzima ya Mashariki ya Kati.
Nam, asante sana Bruce Amani. Tunakamilisha uchambuzi wa ripoti zetu huko visiwani Zanzibar, wakati ambapo Tanzania inaimarisha mapambano dhidi ya kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19. Zanzibar imetangaza vifo 15 vilivyotokana na ugonjwa huo pamoja na wagonjwa zaidi ya 300. Mwandishi wetu Salma Said na maelezo.
Akitangaza takwimu hizo mbele ya waandishi wa habari, Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Nassor Ahmed Mazrui amesema kuwa wagonjwa wa corona 14 wapo hospitali hivi sasa na kwamba wagonjwa hao wanatokana na watu zaidi ya 9,000 waliopimwa kati ya mwezi wa Juni tarehe 10 mwezi huu, wakiwemo wageni.
Kuanzia kipindi cha Juni hadi Agosti 2021, jumla ya vifo ni 15. Vifo 15 vilisababishwa na ugonjwa wa homa kali za mapafu inayosababishwa na virusi vya corona COVID-19 vimeripotiwa katika hospitali zetu mbalimbali hapa nchini.
Akizungumzia kuhusu chanjo, Waziri Mazrui amebainisha kwamba kuna chanjo za aina mbili zinazotolewa hapa Zanzibar ambazo ni Sinovac na Sputnik Light 5, na utaratibu wa utoaji wa chanjo hutumika kwa makundi tofauti.
Tunatoa aina za chanjo hapa Zanzibar ambao zimepitishwa au zimekubaliwa na World Health Organization. Na kuanzia tarehe 17 Juni 2021 hadi kufika tarehe 10 Agosti 2021, jumla ya watu 9350 wameshachanjwa na watu 5447 wameshakamilisha dozi zao.
Kufuatia kuongezeka kwa ugonjwa huo wa COVID-19 hapa Zanzibar, serikali imeamua kutilia mkazo uvaaji wa barakoa na kufuata kanuni zote za afya ili kunusuru maisha ya watu.
Wafanyakazi wote ni lazima wavae barakoa sehemu za kazi kwa wakati wote, na vile vile wananchi katika mikusanyiko yote tuhakikishe kwamba tumevaa barakoa ili kujihifadhi na ugonjwa huu.
Pamoja na tahadhari hizo zinazotolewa, lakini wananchi bado hawana mwamko huo.
Unajua, hili jambo nalizungumza sana, ninataka uhamasishaji. Mwanzo COVID ilipokuja hapa, uhamasishaji wake tofauti na ilivyo hivi sasa. Kwa hivyo nafikiria jamii ihamasishwe na iangalie utaratibu gani mzuri wa kukaa na maradhi yake, kwa sababu maradhi inaelekea tutakaa nayo kwa muda mrefu. Kwa hivyo barakoa ni muhimu na sanitizer na kunawa mikono na mambo mengine ya kiafya.
Wananchi wanaendelea na maisha yao kama kawaida, wakiwemo masokoni bila barakoa, maharusini na hata misibani, isipokuwa baadhi ya shughuli za serikali ndio huonekana baadhi yao huvaa barakoa. Salma Said, DW, Zanzibar.
Na ni wakati wa kutazama mengi yaliyopata nafasi katika mitandao ya kijamii. Nimemzuia katika laini ya simu mwenzangu Sudi Mnette. Sudi, mambo vipi?
Mungu anasaidia Babu Abdallah. Na moja kwa moja nianzie Kenya ambapo gazeti la Nation la taifa hilo limeandika ile habari ambayo inasema Uhuru kwa Kiswahili cha zamani amempa dole tupu Raila Odinga kwa uchaguzi ujao wa Kenya wa mwaka 2022. Nadhani umenielewa hapo.
Kumuunga mkono, ehe.
Sasa habari hii kwa hakika imezusha mjadala mkubwa sana nchini humo. Ukurasa wa mbele wa kichwa cha habari cha gazeti hilo umesambazwa katika ukurasa wa Facebook wa gazeti hilo pia. Sasa George Njuki anasema yeye hajui siasa, lakini anahisi yupo jamaa anachezwa. Morris Mozi ana mtazamo tofauti akisema Uhuru haoneshi kumuunga mkono sana Raila na anadhani fikra zake zipo kwa Gideon Moi. Na lengo lake ni kumuingiza mtoto huyo wa rais wa zamani madarakani. Kwa namna ipi? Anajua Morris hapa. Wewe unafahamu siasa za Kenya, eh?
Ndio, ehe.
Sasa Hassan Jomi ameandika, bwana rais, kama unamwamini sana kiongozi huyo Raila, ungepaswa kumpa nafasi katika uchaguzi wa mwaka 2017. Bila shaka Babu, unakumbuka kilichotokea.
Yalitokea mengi sana.
Sasa Mutarandu Mwingi yeye anasema haitafanya kazi hiyo, pia atajiapisha mwenyewe kama rais wa watu.
Naam.
Akamaliza mzee, subiri kushindwa vibaya safari hii. Unakumbuka Raila alifanya nini baada ya uchaguzi ule?
Yaani yako mengi sana Sudi.
Alijiapisha moja, alijiapisha. Sasa sijui kile kiapo kiliishia wapi
Nakumbuka vizuri kabisa, manake niliwahi kuhudhuria pia hiyo kama mwandishi wa habari.
kuapishwa kwake.
Naam.
Aya, na Simon Mahina anasema Uhuru anafikiri Kenya ni kama vile mali ya Kenyatta. Ehe. Na Albert Bryson anasema ni baba tu anayeweza kumshinda Ruto, wengine ni ndoto za mchana kweupe.
Sudi Mnette, muda unakuwa na wivu na sisi, lakini natamani tungeendelea mbele zaidi, lakini nakupa nafasi tena kwenye matangazo yetu ya jioni utuandalie mengi yaliyopata nafasi kubwa kwenye mitandao.
Shukran.
Consti Eka, géant l'habilleur des plays.
Kibao maridadi kabisa hicho kimefanyiwa kazi na msanii mkongwe huyo Koffi Olomide, kinafahamika kama Manu. Na utizama ukurasa wetu wa Instagram na kutana na ujumbe wake Priskusi Sambaya kutoka Nzega, Tabora, Tanzania. Anasema wanasiasa nchini Kenya wanapaswa kufanya siasa ambazo hazienezi chuki wala ukabila. Suleimani Juma wa Dar es Salaam huyu anasema, e Mungu tuondolee balaa la korona nchini kwetu, wewe ndio muweza wa kila jambo na hili ni dogo sana kwenye mamlaka yako. Hakika umegonga ndipo. Omari J Shumbi huyu yuko sehemu za Nzega, Tanzania, anasema kila laheri Zambia katika uchaguzi huo. Ni matumaini yangu mtakuwa watulivu katika kipindi chote cha uchaguzi mpaka kutakapotangazwa mshindi. Isaya Sambo mpenda amani huyu yuko sehemu za Tanzania, anasema uchaguzi mwema ndugu zetu wa Zambia, na mtambue hakuna mwanasiasa atakaye kutunishia mfuko wa uchumi wako, bali watawaandalia mazingira bora tu kuufikia uchumi huo. Mwingine anatokea sehemu za Nzega ni nani? Ni Jackson Masanja. Anasemaje huyu? Enyi shirika la afya WHO, fanyeni mchakato wa kuutokomeza ugonjwa wa virusi vya korona. Na kwenye Facebook nakutana na ujumbe wake Hasani Mlacha wa Kaloleni, Moshi, Tanzania, anasema pamoja DW, ninawatakieni wa Zambia uchaguzi wenye amani. Bila kusahau ujumbe wako Kibanzi Haruna kutoka Tabora, Tanzania, unasema kundi la Taliban huko nchini Afghanistan, acheni tamaa, waachieni na wengine. Bila shaka nitakomea hapo kwa sasa. Kula ngoma kiasi, muda usiokuwa mrefu utasikiliza makala tulizokuandalia.
Rodolphe Ntumba, Marthe Kayumba.
DW Mbiu ya Mnyonge.
Jeshi la Msumbiji limewazuia raia kukimbia vita vinavyoendelea katika jimbo la Cabo Delgado kaskazini mwa nchi hiyo, huku raia hao wakikumbwa